Katika ajali hii yote, pamoja na hasara kubwa sana hii iliyopatikana, lakini jambo kubwa ni kwamba hakuna hilo ndio kwangu mimi, hilo ndio jambo muhimu kuliko yote, kwamba hakuna binadamu yote ambaye amepoteza maisha au kupata maumivu ya aina yoyote physical katika jambo hili. Hasara iliyopatikana ni hii ambayo wanafunzi hao na mwalimu mkuu wa shule na wenzake wamepoteza kila kitu walichokuwa nacho, pamoja na hizi hati zao za kusafiria na vibali vya kazi na nini. Lakini kama nilivyosema, hivi vitu vyote ni vitu ambavyo vinaweza vikatengenezeka. Yani kitu jambo kubwa ni hiyo maumivu au kupoteza maisha kwa watu ambayo Mwenyezi Mungu amejalia hakuna aliyepoteza maisha kwenye ajali hii. Jambo la pili, tumekubaliana kwamba maisha yanaendelea, shule lazima iendelee. Kwa hiyo zile kasoro zote ambazo zimejitokeza kwenye ujenzi wa bweni hili na jengo hili lote kuanzia huku mwisho mpaka mwanzo kabisa kule, ni kwamba hizo kasoro lazima katika mchoro mpya huu utakaotengenezwa, lazima watu wajielekeze kwenye mchoro huo kuangalia sasa namna ya kuepukana na athari inaweza kutokea kama hii. Hakuna mtu anaye, hatuombei, Mwenyezi Mungu aepushie mbali, hatuombei kwamba moto umetokea hapa basi usitokee tena sehemu nyingine, utokee hapa hapa baada ya mwaka mmoja. Hapana. Lakini tunachosema ni kwamba tumejifunza. Kwa hiyo hili tuliojifunza hapa ni kwamba lazima majengo yatengenezwe kwa namna ambayo sio lazima ikiungua jengo moja ipoteze jengo lote. Na hapa jinsi ilivyo limeunganika kama treni. Kwa hiyo ilikuwa hata hapa tu kama ingeungua kipande hiki kidogo, lazima jengo zima liteketee. La kwanza. Lakini la pili tuliojifunza ni kwamba milango ya kutokea wakati wa dharura ilikuwa ni michache. Sasa hili ni jambo ambalo nimeliona katika mikoa mbalimbali ambayo nimehudumu na maeneo mengine. Mara nyingi kwenye mabweni ya kike kwa ajili ya ulinzi wao, huwa saa nyingine tunasahau kwamba ni lazima pia tuweke miundombinu ya kuhakikisha kwamba likitokea jambo hilo waweze kutoka. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana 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 kwamba hili jambo limetokea mchana wa jua kali na walikuwa hawapo. Lingetokea usiku tungekuwa tunazungumza habari nyingine kabisa kabisa kabisa. Kwa sababu hiyo miundombinu ya ulinzi kwao ndio ingekuwa sababu ya kuteketea kwao. Kwa hivi tunavyoona kwamba tumeweka mlango mmoja ili wakitokea kule mabinti wote tuwaone, wakati wa moto ingekuwa hatari kubwa. Kwa lazima tutengeneze utaratibu, na katika hilo nimetoa maelekezo kwamba moja, majengo mapya lazima yapate ushauri wa idara ya zimamoto na uokoaji, moja. La pili, tuangalie majengo kama tunavyoyatengeneza kwenye michoro tunayopata kwenye mabweni ya Wizara ya Elimu, ambayo najua kwamba yale mabweni yetu ya serikali tunapoyajenga tunakuwa na maeneo ya kutokea kama manne hivi, katikati mawili, moja linatokea chooni huku, moja linatokea huku nyuma kule upande ule mwisho na huku mwisho. Na hiyo yote inatengenezwa tukijua kwamba wakati wa ajali kama hivyo mtu anaweza kuja akapiga kitu kizito pale, mlango unafunguka, wanakimbilia walioko huku na hawa wanatokea huku, inakuwa ni wepesi kufanya evacuation kabla balaa halijakuwa kubwa. Kwa hiyo hilo nalo tumesema injinia wa mkoa namwagiza na wenzake wasimamie na wenzake wa wilaya, ili katika kunani michoro itakayochorwa hapa izingatie, pamoja na kuzingatia usalama wa watoto wa kike, lakini pia izingatie uwezo wa kuchomoka wakati wa dharura kama hii. La tatu ni kwamba nimeelekeza kwamba kama kuna kitu chochote ambacho ofisi ya mkuu wa mkoa inaweza kufanya, kwa mfano kwenye kukamilisha upatikanaji wa hati mpya za kusafiria za masista, vibali vya kazi na nini, vitu vingine vyote ambavyo ofisi ya mkuu wa mkoa inaweza ikafanya, basi tutashiriki moja kwa moja kwenye kuhakikisha kwamba hati hizo na nyaraka hizo zinapatikana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.